Dangote amekutanisha tena Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya Diamond Platnumz kuonyesha maelezo siku ya Jumamosi ataenda SA ama South Africa kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa ya Tiffah Dangote. Miongoni mwa story ambayo imeibua maswali mengi sana kupitia mitandao ya kijamii ni hii kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kuonyesha maelezo kuhusiana na siku ya Jumamosi bana atapata nafasi ya kwenda SA kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya mwanae kabisa, namzungumzia Tiffah Dangote. Na mwisho wa siku bana, nikukumbushe kwamba Tiffah Dangote ni mtoto ambaye anapendwa sana na mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na heshima ambayo aliwahi kumpatia baba yake ambaye ni Nasibu ama Diamond Platnumz. Kwa mwisho wa siku bana, ni story ambayo imeibua maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali baada ya kujiuliza kwa nini safari za mara kwa mara kwa mtu mzima Diamond Platnumz zimekuwa nyingi sana kule South Africa. Yaani kuna nini ambacho kinaendelea? Je, kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady watakuwa ni watu ambao mpaka sasa hivi bado wapo katika mahusiano ya kimapenzi, na hii inawezekana kwamba ikawa ni sababu ya msingi kabisa ambayo inamfanya mtu mzima Diamond Platnumz kwenda sana South Africa, si ndio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake kuhusiana na issue ya mtu mzima Diamond Platnumz kuwa na safari nyingi sana za kule SA. Nikukumbusha kwamba mara ya kwanza kabisa katika mwaka huu 2021 Diamond Platnumz aliweka wazi kabisa safari yake ya South Africa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaenda kuandaa albamu yake ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni. Kwa mwisho wa siku pia baada ya hapo jamaa rejea nchini Tanzania, na tukaona pia kuna safari nyingine ambayo alienda kule SA, ambapo hii bana ilikuwa ni safari ya kimya kimya na mambo yakawa ni mengi kinoma noma kule kupitia mitandao ya kijamii. Mara ya tatu nikukumbushe pia jamaa alienda kule SA pia, ndio maana tukaona zile picha ambazo zilisambaa sana kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha mtu mzima Diamond Platnumz amepiga picha pamoja na familia yake, namzungumzia Zari, Tiffah Dangote, Prince Nillan. Mwisho wa siku bana, hii inakuwa ni mara ya nne sasa hivi, na hii itakuwa ni katika siku ya Jumamosi baada ya mtu mzima Diamond kusema kwamba ataenda kule kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa ya Tiffah Dangote ama happy birthday, au sio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwenye kile ambacho kinaendelea baada ya kuonekana kabisa bana jamaa safari zake ama ruti zake zimekuwa zimezidi kinoma noma kule SA, na watu wakawa wanahusisha kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi kati yake pamoja na Zari, si ndio? Ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika mtu mzima Diamond Platnumz, akasema kwamba happy birthday my beautiful love daughter Princess Tiffah. West can't express how much I love you my Miss World. I can't wait to celebrate this birthday with you this Saturday, au sio Princess Tiffah? Na jamaa ameweka wazi kabisa katika siku ya Jumamosi ndio siku ambayo jamaa atapata nafasi ya kusherehekea birthday ya mwanae kwa pamoja kabisa kule South Africa, si ndio? Story ni mingi sana kupitia mtandao wa kijamii, naandikia comment yako kile ambacho pia umekisikiliza pia na kukitazama kupitia KIM Media. Na kama unatazama video hii hapa kwa mara ya kwanza kabisa, nikuambie kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu hii tumeshakumilikisha kabisa kuwa ni koko kabisa katika mwaka huu 2021. So point ya msingi kabisa, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutua mjini YouTube, alafu itakuwa ni nzuri tam safi OG. Na sisitiza tena kwa mara nyingine tena, hilo chumba pekee kabisa in town ambayo nakusogezea exclusive story ambazo zinafanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia kwamba zile story zote kali ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao ya kijamii na kusogezea, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, ukinicheki kupitia mjini Instagram natumia kama MC Otman, utakuwa umetisha kina mwanaume. Lakini pia asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment kupitia KIM Media, umetisha kina mwanaume. Lakini pia tufollow kupitia KIM Media, utakuwa pia umetisha zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, si ndio? Jinsi nafanya kila siku ni nzuri tam safi OG, na hakikisha kwamba naingia kitaani kusakura A na B kuletea sehemu ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Asante kwa time yako nzuri na kikubwa sana kupitia KIM Media. Niseme kwamba mpaka time nyingine tena, kwa heri kwa sasa.